Wakili Boniface Mwabukusi ameendelea kupigilia msumari wa moto kwenye sakata la bandari ambalo bado anaendelea kuwamiminia msumari wa moto DP World kuhusiana na bandari zetu za Tanzania, lakini pia ameendelea kuwatetea Wamasai kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuwahamisha maeneo yao ambayo ni asilia na baada yake kuhamishia maeneo mengine ambayo si ya Masai. Na wao wamesema kwamba kuhamisha Wamasai ni kumpatia DP World uhuru wa kuweza kufanya chochote anachokihitaji kukifanya kwenye nchi hii. Na hapa wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni wakili wa kujitegemea huyu anaeleza namna gani ambavyo serikali ya CCM imekuwa ikifanya vitu ambavyo havieleweki. Mimi naitwa Ezekia Mtegere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Tumpokee kwa makofi. Karibu sana Wakili Mwabukusi kwa ajili ya salamu katika maandamano haya ya amani. Arusha people. Ndugu zangu wa Arusha, tufahamu jambo moja. Wazee wetu walipokuwa wakipigania uhuru, hatukutaka kuwafukuza wazungu sababu ya ngozi yao. Tulitaka haki, haki ya kujua na kumiliki mustakabali wetu na taifa letu. Lakini leo hii CCM na viongozi wake wanaturudisha kule kule tulikotoka kwa kutunyang'anya kile kilichopiganiwa kwa jasho na damu na kukirudisha kibwege kwenye mikono ya wageni. Tukatae. Wanakabidhi bandari zetu kwa mikataba ya kibwege, tukatae. Wanakabidhi hifadhi ya Ngorongoro, wao wanaita hifadhi, Wamasai wanaita nyumbani. Ngorongoro ni kwa ajili ya Wamasai, sio kwa ajili ya Waarabu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.